Kaka. Kaka, tumetembea muda mrefu sana. Tunafika kweli?
Acha kujisaulisha na kujizima data. Eh? Hivi umesahau kama niliambia utakuta mti mkubwa? Unavyoangalia haya mazingira kweli kuna mti mkubwa hapo?
Ni kweli sijauona huo mti.
Sasa mbona umetembea kidogo tu umeanza kuchoka? Kaka kitu gani? Eh? Alafu usichokijua utajiri una siri kubwa sana ndugu yangu. Hata wale matajiri ngina Mo, ngina Bakhresa walipitia changamoto nyingi. Sio umetembea kidogo tu umechoka. Hebu tusonge mbele.
Kuna maji hapo? Kaka. Nisubiri kwanza dakika moja, nataka nijisaidie haja ndogo.
Wewe leo hata kuharisha utaharisha. Maana unaonekana ni muoga sana. Kujua twende bwana.
Kaka. Hii safari ya halali kweli? Kuna kitu kimepita hapa hujakiona?
Unamaanisha nini kusema hivyo wewe nyang'au? Yaani ushaanza mambo yako ya kipumbavu. Wewe kweli mwanaume kweli wewe?
Kaka, niamini huku tunako kwenda huku. Huku tunako kwenda huku. Wewe tuone na ubishi wako.
Sasa wewe ulifikiri utajiri unapatikana tu umekuta umekaa pale, ha, ukazoa ukaondoka nao. Hebu acha oga wa kipumbavu bwana.
Sawa kaka. Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kwa vigezo hivi vinavyopita njiani hivi kweli utajiri huu tutaupata huu?
Sikia nikupe onyo moja. Ukienda kupata utajiri, mambo ya mademu mademu na ukata mangumi.
Kwenye mademu hapo. Ninapopenda mademu. Kwenye mademu kaka. Labda mganga ndo atuambie kwamba pesa ninayowapeni haihusiani na bata za mademu. Ila kwenye mademu kaka hapo tanishindwa kwa kweli.
Yaani wewe kweli bozozo kweli. Mama mademu, sijui hapo utanishindwa. Wewe. Sasa unakalia nini hapa?
Kaka kichomi.
Unajua ni mdhaifu sana. Mazingira ya fedha hayahitaji unavyotaka wewe.
Sawa kaka, mimi nimeshakuelewa. Ila tangia kule tumiko tembea mpaka kufika hapa, kichomi kinanibana, mimi huko siwezi kwenda.
Ndugu yangu hebu sikiliza, jikaze bwana, twende bwana. Wewe mbona unakuwa mzembe?
Kaka wewe tangulia, mimi nakukuta huko huko.
Wewe nini sasa? Wewe nini? Unaanguka chini kitu gani? Baada ya kukaza buti tukaondoka. Eh?
Kuanguka tusianze kubisha. Kaka samahani.
Bila samahani.
Naomba nikuulize swali. Hivi huku mbele kuna mti ambao unatoa utajiri?
Asema nini?
Huku mbele kuna mti ambao unatoa utajiri?
Da. Unajua ndugu zanguni, sio kama anacheka na furahi, ila kuna vitu vinafurahisha kwa kweli. Hivi nyinyi kwa akili zenu za kawaida, katika pori hili kama kungelikuwa na mti ambao unatoa utajiri, Unafikiri watu mpaka leo wangeuacha? Hebu tumieni hata akili.
Hebu stop. Hapo ulipo wewe kijana, mzee, Au ndo wale mbilikimo ambao tunawasikia huko mtaani? Kuna mbilikimo hapo ni wewe au sio? Hebu sikia wewe kijana wewe. Eh? Acha kutukatisha tamaa. Maana sisi moto tumeanza kuanzia lilikotoka. Wewe ni nani ambao utukatisha tamaa hapa? Hivi sisi watu wazima ndevu zetu hivi. Huje tuambia kuna nti, tuambia kuna nti huko. Ndugu yangu, hebu acha kumsikiliza tuondoke bwana.
Kaka, kweli huko kuna mti ambao unatoa utajiri? Maana tumetembea tangia muda mrefu sana.
Unalagadiwa nini na maneno ya huyu mtu? Naomba tuondoke bwana. We vipi?
I say. Asema wanahitaji utajiri. Okay, sawa.
Ndugu yangu. Mti si ule?
Kaka, ule sio mti wa pesa.
Sasa ule nini?
Sio kabisa, mti wa pesa huwezi kuwa vile.
Twende pale pale.
Sio mti pesa ule, nakwambia. Ule sio mti pesa kaka.
Twende pale pale nakwambia.
Kwa mfumo wa mti ule hatutoboi.
Wewe ni nani? Ndondocha, Kigagula au mchawi? Maana hata tumekukuta. Lengo tushie. Sisi tunataka pesa kwa nguvu. Huwezi kurudisha kwa chochote. Mti pesa. Mti pesa. Asante sana Mwenyezi Mungu. Bila wewe tusingefika kwenye huo mti. Hatimaye utajiri huo mademu wote watakoma. Bwana ndogo. Sasa mbona umekasirika? Ina maana hauna furaha na hiki?
Tumepitia vikwazo kule nyuma. Mti pesa wenyewe ndo huu.
Twende.
Vijana, karibuni Mti Pesa. Huu ni mti ambao unatoa pesa, tena ni nyingi na za uhakika. Angalieni mbele yenu, mtaliona begi, kisha mtaingiza mkono mmoja mmoja. Utakachokipata ndicho utajiri wako.
Twende.
Aya. Hii si 500 hii.
Ah, utajiri wa mti pesa kwa shilingi 500.
Kwa hiyo unacheka nini?
Nilikwambia mimi niwe wa kwanza. Labda hilo jelo lingekuwa la kwangu mimi. Sasa mimi ndo naondoka na mshindo wa kutosha. Bru bru boda boda humu natoka na boda boda humu. Sasa sikilizia mivimbo hiyo huko nje. 200 kabisa, 200 natoka. Ah, uso mti pesa. Kaka, hizo ya bonanza kabisa hii.
Yaani wewe, mimi ndo mkubwa. Angalia kilichotokea sasa. Eh? Umecheka, umetia meno kulanina, eh? Angalia umpata 200. Ndio nini sasa?
Sawa. Mpango wangu upo pale pale. Tutachokipata chochote tunagawana. Hii 700.
Hii tunagawana paso kwa paso. Mimi siwezi kutoka huko nilikohangaika na mazabibu kibao nije kutoa 200. Kaka usio ntipesa utoe 200. Utajiri gani huu?
Hebu naomba unisikilize. Cha kwanza tuliambiwa kitu kimoja. Chochote ambacho tutakuta ndicho utajiri wetu. Hivyo naomba tuondoke. Baada ya kufika nyumbani hatuwezi jua itakuwaje.
Sawa. Ila hata kwenye kuchenji chenji hivi naona kama hii milioni 200 kwa akili zangu. Milioni 200 kaka hii.
Acha ufyokonye wewe. Mbona unakuwa na mawazo kikulanina? Hebu naomba tuondoke.
Hiyo jelo hiyo. 250, 250 hapa nakupa 100, 350 tunagawana.